Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa wapenzi wa muziki wa Bongo Flava baada ya kumpoteza nguli Mandojo. Mandojo alikuwa na Domokaya, walikuwa na duo nzuri sana kwenye kazi zao, na wiki iliyopita Jumapili tulipokea taarifa ambayo ni mbaya kweli kweli ya kumpoteza Mandojo, na sio tu kumpoteza kulitumiza, bali aina ya tukio lililotokea mpaka likapelekea kifo chake. Inasemekana kwamba alipigwa, alionekana kama ni mwizi, vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Sasa leo jeshi la polisi limetoa tamko kuhusiana na kifo cha Mandojo. Huyu ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, SACP Anania Amo, leo August 13 mwaka 2024 amethibitisha kukamatwa kwa mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Raphael Kenneth Ndamanwa, mlinzi wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha msanii wa muziki wa kizazi kipya Joseph Francis maarufu kama Mandojo kilichotokea August 11 mwaka huu 2024. Sasa nataka niweke video ya kamanda wa polisi hapo akielezea, and then tuzidi tu kumwombea ndugu yetu afike salama mahali ambako anakwenda huko, apumzike kwa amani. Lakini pia sote njia yetu ni moja siku zote, tuzidi kuombeana tuwe na mwisho mwema. Msikilize kamanda wa polisi hapo na utaacha comment yako yoyote hapo chini kama ilivyo kawaida.
Tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Raphael Kenneth Ndamahunwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili, lenye vyumba viwili, hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya kwanza, ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Raphael Kenneth Damahunwa ambaye umri wake ni miaka 26 kama nilivyoeleza hapo juu, ambaye ni mlinzi wa Nzuguni B kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na wa daktari ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kwa sasa anashikiliwa huyo mlinzi mmoja.